Nimeingia TASAF awamu hii, tunaweza kusema ni ya kwanza kwa mimi ninavyofahamu, awamu ya kwanza. Baada ya kuingia TASAF hii nilikuwa sina kitu, naweza nikasema ukweli, tulikuwa kama mayatima kwa namna fulani. Kama kuna watu wanafahamu Gwata ni sehemu ngumu sana kimazingira, kimaisha. Mvua za hapa zina mfumo kwamba ikishanyesha mvua za masika na miezi miwili au mitatu zimeondoka, kwa hiyo mnabaki kwenye ukame. Naweza mkakuta chakula hamkukipata, mnabaki mkizurura. Sasa hakuna kibarua kwamba labda pengine utaenda kuomba kibarua kwa mtu uweze kupata chochote. Labda kwa siku mtu unaweza ukashindia kikombe cha uji, na pia hata jioni ikifika, hata kile cha jioni nacho kitakuwa ni shida. Naamini kwamba tunaongea hapa mbele za Mwenyezi Mungu anasikia, si kitu cha uongo, ni cha kweli kabisa. Yoyote anaifahamu Gwata atasema mazingira yake magumu sana. Mimi nishawahi kwenda mpaka kanisani kwenda kuomba msaada kwa ajili ya familia yangu inakufa na njaa. Sasa TASAF ilipokuja kidogo imetusogeza mahala. Tumepata senti kwa mara ya kwanza kabisa shilingi 52,000. Nikafikiria nikasema 52 sio hela. Ukiweka mfukoni ukisema nikanunue kitu fulani, manake ndio umeitupa. Kana nikanunua mbuzi mmoja. Kapata tena mara ya pili, kaenda tena nikanunua mbuzi mwingine kwa jirani yangu. Nikawa na mbuzi wawili. Kaenda nikaazima beberu kwa mtu. Kaja nikaweka pale. Mwenyezi Mungu akajalia mbuzi wale wakazaa, wakawa wanazaa mapacha. Mapacha, mapacha mpaka sasa hivi mbuzi wangu wanazaa ni mapacha. Nimeenda nao, nimeenda nao, nimeenda nao kuanzia awali ile mpaka nimefikia sasa hivi, yani nifikisha mbuzi mpaka 40. Hawa mbuzi walinisaidia sana kwa kiasi kikubwa sana. Mbuzi ni mali kwa mimi, sijui kwa mwingine. Nimewatunza na wenyewe wananitunza, japo kwa sio kwa kiasi kikubwa, lakini ukiuguliwa, nimeuguliwa, yani kuuguliwa haswa kule kuuguliwa, mtu unaambiwa ukifika hospitali ni Mungu asimamie tu, na wengine wanakuambia sasa mnampeleka hospitali atapona, lakini kwa sababu Mungu amesimama amepona mtu. Ni mbuzi. Kama sina mbuzi mtu angekufa, sio mara moja wala mara mbili. Kwa maana hiyo nilishukuru TASAF kwa sababu ilinifikisha pale. Ile omba omba ya mara kwa mara inakuwa imepungua, kwa sababu sasa hivi huwezi kutoka ukamwambia mtu hapa nipe shilingi 50,000 nimpeleke mgonjwa hospitalini, atakufa mgonjwa wako. Msaada kama huwezi kupata kirahisi namna hiyo, utampa nini? Kwanza nakujua wewe kwamba huna kitu, alafu utamrudishaje? Mtu unamwazima, sasa hebu nisaidie bana shilingi hata 10,000, akwambia utanipa lini na nini? Anajua huna kibarua, huna mahali pa kupatie. Kwa hiyo ina maana kwamba atakuwa ametupa, na atakaye kupa basi anajua kwamba sitarudishiwa isipokuwa nitoe kama sadaka. TASAF iliweza kunipatia mbuzi hawa, na mbuzi hawa wamenisaidia kwa namna kama ninavyowaambieni. Nimepata vibati, nadhani mnaona hicho kibanda ninachojenga hicho. Nimekipata bati zake kwenye TASAF, kuuza mbuzi. Nauza mbuzi, nikanunua vibati, angalau mengine makuukuu, lakini mradi mtu anaweza kukaa ndani. Kuliko sasa hivi kama mnavyoona, utakuta na familia hapa lakini sehemu ya kukaa hamna. Unaona kama pale watu wanalala. Kwa hiyo nikafanya jitihada kwamba nipate kibanda watoto wakae pale, wasikae nje kama ile. Kama ingekuwa sio kuja kukatwa ile pesa ile shilingi 52 kurudi mpaka 30 na ngapi na sita, nadhani pengine ningesogea kidogo kwa namna fulani, hata majukumu yangu mengine ningeyatekeleza. Pia nimefuga wakuku wangu wako mtaani, Wako kama 30 sasa hivi. Angalau nawatumia, sio kwamba ni hao 30, labda pengine kwamba ni nini ndio mwanzo. Nimewatumia sana. Kidonge cha Panado huwezi kwenda kununua kwa mbuzi. Utachukua kuku unaenda kuuza, aiza mayai. Utachukua mayai unaenda kuuza, unanunua Panado, unampa mtoto, maumivu yamekwisha, kesho utajua swala lingine.